Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Innal munafiqina fi ad-darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa min dunil mu'minin, msiwafanye makafiri kuwa ndio viongozi wenu mkaacha kuwafanya waumini kuwa viongozi wenu. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, mnataka mujalie kwa Allah pawe na hoja juu yenu ya kwamba mnastahiki kuadhibiwa, yani mnanunua adhabu ya makusudi. Innal munafiqina, hakika ya wanafiki, fi darkil asfali minan nar, watakuwa katika tabaka ya chini kabisa motoni. Walan tajida lahum nasira, na hutoweza kumpata wa kuwanusuru. Illa alladhina, isipokuwa wanafiki ambao tabu, waliwahi kutubia kabla hawajaondoka duniani, wa aslahu, na wakarekebisha na kutengeneza yale walioyaharibu kabla hawajafa, wa atasamu billahi, na wakawa mwishowe walishikamana vizuri na Mwenyezi Mungu, wa akhlasu dinahum lillahi, na baada ya kujirekebisha dini yao wakaifanya ya ikhlasi kwa ajili ya Mungu peke yake. Kama watafanya marekebisho haya kabla hawajafa, faulaika ma'al mu'minin, hawa watahesabika ni katika waumini kweli. Wasaufa yu'ti Allahu almu'minina ajran azima, na Allah muda si mrefu atawapa waumini ujira mkubwa. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum, Allah hatakuchukueni kwa adhabu ikiwa mtalipa shukurani, wa amantum, na mkatengeneza imani yenu vizuri. Wa kana Allahu shakiran alima, na Allah hakuacha kuwa ni mwingi wa shukurani na ana elimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadhara ta'ala almu'minina min muwalati a'da'i din, Mwenyezi Mungu amewatahadharisha waumini watahadhari na kosa la kuwapa utawala maadui wa dini. Waumini kama ni kweli wanapenda dini, wametahadharishwa kuwaweka juu yao wa kuwaongoza ambao ni maadui wa dini. Kwa hiyo ni kazi kwa waumini wenye kupenda kulinda ile imani yao, waangalie mwenendo wao mzima, wanaongozana vipi, wanaendeshana wapi. Allah mwenyewe anatoa tahadhari. Hadhara taala, anatupa tahadhari Mwenyezi Mungu mtukufu, sisi tuchukue tahadhari. Hadhara taala almu'minin, Allah anawapa tahadhari, anawatahadharisha waumini min muwalati a'dai dini, suala la kutaka kuwapa madaraka ya uongozi maadui wa dini. Waumini wakaongozwa na maadui wa dini yao.
Aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tattakhidhul kafirina, msiwafanye watu ambao wamemkufuru Mungu, auliyaa, kuwa ndio viongozi wenu, ndio watawala wenu, min dunil mu'minin, badala ya waumini. Msikubali makafiri ndo wawe viongozi wenu badala ya waumini kuwa viongozi wenu. Yani la tatruku muwalata almu'minin, musije mkawacha kukubali kutawaliwa na waumini wenzenu kwa mujibu wa imani yenu. Watuwallu alkufrata almujrimin, na mkawaweka kwenye utawala kukuongozeni makafiri wenye kupenda kuimarisha makosa. Bilmusabahati walmusadaqati, msiwaweke juu makafiri kwa usuhuba, yani mkawafanya ndio masahibu wenu, mkasuhubiana nao, mkapanga mikakati, sera na vinginevyo. Walmusadaqati, au kutengeneza urafiki na wao, kuwa tu na urafiki wa aina yote ile. Sisi hapa tunao urafiki na watu wa dini tofauti tofauti katika nyanja za michezo. Kila Krismasi hapa utaona mamia ya Waislamu wanaondoka, tunaenda sports, sports, sports. Ukiuliza sports nini maana yake, haina maslahi. Lakini suala la kutengeneza namna ya utawala wao mkawaweka juu, mkakinai wenyewe, hawa ndo viongozi wetu. Au kutengeneza mahusiano ya kirafiki kwenye urafiki wa aina yote ule, kiuchumi, kibiashara, kisiasa. Hawa wao Mungu wamemkufuru, hawana imani naye. Kama nyinyi mnampenda na mna imani naye, mtashirikianaje na hawa mpaka mfanikiwe? Hawa mnaoshirikiana nao wakati wamemkataa Mungu, yale ya Mungu hawayataki, nyinyi mnajidai mnayataka, mtayafikiaje wakati mmemilikiwa na mnaongozwa na hawa? Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Aturiduna, hivi nyinyi kama waumini kweli, tuseme ndo munataka, antajalu lillahi, mujalie kwa Allah, alaikum sultana mubina, muweke nyinyi wenyewe mazingira ya kumfanya Allah ajenge hoja yenye uthibitisho kamili ya kwamba nyinyi ni wabaya na mnastahiki adhabu. Yani Allah mmempa hoja, ndo mnalolitaka. Ni sawa sawa kwa lugha ya Kiswahili chetu kusema hivi, kumbe mnanunua adhabu kwa makusudi, eh? Makusudi mnataka, mnapenda muadhibiwe, ndo maana yake. Yani aturiduna an taj'alu lillahi hujjatun balighatun alaykum annakum munafiqun, hivi nyinyi mnadai waumini, lakini kwa kudai kwenu imani, aturiduna, hivi ndo kweli kwa hiari zenu munataka, antajalu lillahi hujja, mujalie mutengeneze hoja kwa Allah, balighatun, hoja ambayo ina uzito, alaikum, dhidi yenu nyinyi. Hoja gani atajenga Allah? Annakum munafiqun, kwamba nyinyi mmedai kweli waumini, lakini kwenye imani alipopima imani yenu hamuamini kweli, kwa hiyo nyinyi ni wanafiki. Mnatengeneza mazingira ya kujitia hatiani nyinyi wenyewe kwa makusudi. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, kullu sultanin fil Qur'ani hujjatun. Kwenye Qur'ani ukikuta neno sultani huwa sio yule Mwarabu Mmanga. Kullu sultani, kila neno sultani unalolikuta kwenye Qur'ani, kullu sultanin fil Qur'ani, kila neno sultani kwenye Qur'ani maana yake hujjatun, ni hoja. Ina maana hiyo, kama ambavyo Ibn Abbas huyu huyu alisema kullu laanatin, kila laana ndani ya Qur'ani Ukikuta laanahumullah, maana yake abadahum min rahmati, kawatenga watu hao mbali na rehema zake, hawapendi. Thumma akhbara taala, kisha akatupa habari Mwenyezi Mungu mtukufu an maali almunafiqin, kuhusu mafikio ya wanafiki. Leo duniani watang'ara kwa sababu ni werevu sana wa kuangalia panapo maslahi. Werevu, wataalamu, wana akili, wazuri wa kusema, wana uwezo wa kujieleza. Wakenda kwa waumini, waumini wanakinai kwa hoja, hawa ni wenzetu. Na wakenda kwa makafiri, makafiri wanakinai kwa hoja zao, hawa ni wenzetu. Kwa hiyo ni wataalamu hawa wa kuweza kukopu na mazingira yoyote kwa kuangalia maslahi yao. Kwa hiyo dunia huwa inawanyokea, pesa nyingi wanapata, mambo ya fahari wanatumia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema haya atawapa kwa muda. Mafikio yao watakaporudi kwenye maisha ya akhira yatakuwa kinyume na vile walivyokuwa wakaishi hapa duniani. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal munafiqina, hakika ya watu ambao hawatulii vizuri kwenye imani yao ya dini, wanafiki wale tulioambiwa mudhabidhabina baina al-kufri wal imani, kwenye imani hawako, kwenye kufru hawako. Innal munafiqina, hakika ya watu wasio na imani nzuri ya dini, fi darkil asfali minan nar, wataishia katika daraja ya chini kabisa ya moto. Yani kule moto unakoanzia, hasa kule ulikokolezwa kukali zaidi, ndo wanakaa wao watu wa aina hii, waliokuwa wanaikubali dini nje nje, lakini kidhahiri batini yao ikawa ni mbaya. Yani innal munafiqina, hakika ya watu wasio na imani thabiti ya dini, fi tabaqati allati, wataishia katika tabaka ambayo fi qa'ri jahannam, iko kwenye base chini kabisa ya moto wa jahannam. Wa hiya sab'u tabaqatin, na jahannam ina tabaka saba, chini ndo kali yao, kwa hiyo huko ndo watakaa wao. Qala Ibn Abbas, bwana Abdullah ibn Abbas hibru lislami, na hapa amesema yani fi asfali nari, wanafiki wao wanakaa sehemu ya chini kabisa ya moto. Wadhalika, na wamehukumiwa kuwekwa nafasi hiyo, liannahum jamau, kwa sababu wao walijumuika au walichanganya pamoja ma'al kufri, imani yao wakaichanganya na ukafiri, istihzaan bilislami wa ahlihi, walifanya kosa hilo la kuchanganya imani na kufru, wakafanya ni kitu kimoja, wakakoroga kwa makusudi ya kufanya istihzai, kuufanyia Uislamu na kuwafanyia wale Waislamu. Kwa hiyo Waislamu walikosa raha duniani kwa sababu ya watu hawa, na Uislamu ulidhoofika sana duniani kwa sababu ya watu hawa. Kwa hiyo Allah na yeye atawalipa malipo yanayofanana, jazaan wifaqa, atawadhalilisha na yeye, atawafedhehesha na yeye, atawafanyia istihzai kama wao walivyofanya istihzai. Wannaru, na moto, darakatun, una tabaka tabaka tofauti. Kama anna aljannata darajatun, kama ilivyo pepo ina daraja nyingi. Pepo ina daraja 8. Kwa hiyo kuna darakatun wa darajatun. Daraja iko katika positive sense, yani kwa maana ya uzuri. Ukisikia timu imepanda daraja, maana imeboreka zaidi. Kwa hiyo inatumika zaidi darajatun katika uzuri wa sifa. Na hii darakatun ni level zile za moto wa jahannam ambazo ziko chini baada ya nyingine, chini ya nyingine, chini ya nyingine, mpaka kutimia hizo saba. Moto una milango saba, laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsumun. Una milango mikubwa saba ya kuingilia katika hizo sehemu saba tofauti, na kila mlango unapita watu wenye sifa maalum katika watu waliokufuru. Na pepo ina milango minane, kila mlango unapita watu wenye sifa maalum katika taa na uchamungu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala Anapima imani, nia na vitendo vya waja wake, alafu akapanga siku ya kuja kutoa matokeo ya hivi vipimo vilivyotumika hapa. Walan tajida lahum nasira, aya imemalizia kusema na kamwe watu hawa watakaotiwa motoni hutompata yoyote yule wa kuwanusuru. Inawezekana ni mtu maarufu, mtu muhimu sana, alipendeza kwa watu wake, lakini kupendeza kwa watu si hoja ya kumlazimisha na Mungu akupende. Watu walikupenda, watu uliwafanyia ya kuwaridhisha, na wengine ndo hata ukawashirikisha katika ibada kwa riaa, sum'a, ujuba, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu atakapoamua sikuridhika na ibada zako, akikuadhibu, hatokei yoyote wa kuja kukunusuru. Yani lan tajida lihaulai almunafiqina nasiran, siku hiyo hutoweza kuja kupata yoyote wa kuwanusuru hawa wanafiki. Yansuruhum min adhabillahi, atakayekuja kuwa na ujasiri wa kuwanusuru na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alladhina, hii ndo raha ya Qur'ani, inazungumza jambo lakini endelea tu mbele yake kidogo, itakupa ufafanuzi wa kina. Usisema ina maana mtu aliyewahi kuwa mnafiki ndo motoni moja kwa moja. Mnafiki atathibitishwa kuwa ni mnafiki pale saa yake ya kufa, maana aliishi na unafiki wake mpaka anakufa nao, hakutubu. Na kafir anathibitishwa ni kafir madamu yu hai, anaweza akachenji wakati wote na akakubaliwa, lakini anathibitishwa ni kafir pale wakati anakufa. Mpaka anakufa kakaa na ukafiri wake mpaka saa ya mwisho anakufa nao. Kwa hiyo pale mwisho mtu anapomalizia ndo anapohukumiwa huyu wa wapi, huyu wa daraja ipi. Kwa hiyo anawezekana mtu kakaa katika unafiki kwa muda mrefu na kayafanya mengi yenye kuudhuru Uislamu na yakawadhuru Waislamu, lakini kabla ya kutiwa mkononi kwa kifo akaweza kupata wakati akajirekebisha, huyo anaweza akasalimika. Kwa hiyo aya ikasema illa alladhina tabu, isipokuwa hawatoingia motoni katika wanafiki wale waliowahi kutubu makosa yao. Wa hadha istithnaun, hii ni kauli ya kuwavua baadhi ya watu wenye makosa. Hadha istithnaun, hii ni kauli ya kuwavua baadhi yao, yani sio wote wataingia motoni, lakini hao ambao watabahatika kuto kuingia motoni, alladhina tabu, ni wale ambao walidiriki kufanya toba wakatubia, ani nifaqi, wakaachana na unafiki. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kanat lahu khaslatun minhunna kanat lahu khaslatun minan nifaqi hatta yadaaha, hatta yadaaha. Kuna mambo matatu mwenye kuwa nayo yote matatu anakuwa ni mnafiki safi kabisa, hana mjadala. Lakini atakayekuwa na baadhi katika haya matatu, analo moja, anayo mawili, anakuwa kabeba baadhi ya unafiki kwa kiwango hicho hicho alichoubeba mpaka awache hayo mambo. Akiyawacha ndo keshajisafisha na unafiki, hataki kuyawacha anakufa nao. Kachukua mengine, mengine kaacha, basi hayo aliyoyachukua ndo yamemuweka kwenye unafiki. Hata yadaaha, mpaka ayawache. La kwanza akasema idha atumina khana, anapoaminiwa hufanya khiana. Na la tatu, idha waada akhlafa, kama Ibilisi vile anapoahidi jambo yeye huwa ndo wa kwanza kwenda kinyume na ahadi yake. Alafu aje aseme, mimi nilikuahidi lakini sikukutimizia ahadi. Mungu wako alikuahidi hukumsikiliza.
Kwa hiyo pia ni tabia inayomweka mtu kwenye unafiki. Na ya tatu, idha khasama fajara, anapoingia kwenye ugomvi kwa chuki yake, yeye huwa anazalisha shari zaidi, hakubali suluhu, hataki kupatana. Kwa hiyo anayo haya yote mtu, na halafu akawa anaonekanwa ni Muislamu, anakuwa hana imani nzuri ya Uislamu, ni mnafiki safi kabisa. Lakini ana moja au mawili kati ya hayo, kwa kiwango cha alionayo, kiwango hicho hicho ndo sehemu yake ya unafiki. Hata yadaaha, mpaka ayawache. Allah hana matatizo na mja wake akikubali kujirekebisha, kupatana naye. Waqul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, nasema ewe mtume wangu, waambie waja wangu ambao wamefanya fujo katika kudhulumu nafsi zao kwa maasia, ukafiri, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote zilizopo ulimwenguni, mradi tu mwenye dhambi zake akubali kuziwacha, apatane na Mola wake. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye rehema. Kwa hiyo ni kuelewa ninachofanya sicho, kina kera, na kuna siku nitakuja kuulizwa, nikitiwa hatiani nitaadhibiwa kwa hichi. Basi njia ni kupatana tu na Mola wako mapema, ukamuomba radhi, ukajirekebisha, yakaisha. Lakini ukijiona mwenyewe ulilonalo ndo ndilo la sawa mpaka ukafa nalo, basi vile unakufa ndo unathibitishwa sasa rasmi kwamba huyu ni mnafiki, huyu kafiri, huyu hivi. Kwa hiyo illa alladhina tabu, isipokuwa hawataishia motoni wale ambao wametubia, ani nifaqi, wakaachana na unafiki kabla hawajafa. Jambo la pili, wa aslahu, wakatengeneza yale walioyaharibu, wakawahi kuyatengeneza, kuyarekebisha kabla hawajafa. Yani aslahu a'malahum wa niyatahum, wametengeneza amali zao zile walizokuwa wanafanya zamani. Walikuwa wanafanya amali kwa taratibu sio sahihi, Mwenyezi Mungu hakuridhika. Walipokusha kukubaliana naye Mola wao, wakafanya amali zao kwa taratibu sahihi, Allah akakubali na akaridhika. Waniyatahum, na nia zao. Zamani walikuwa wanafanya mambo wakiwa na nia mbaya, hawakusudii kupata thawabu wala hawaogopi adhabu, wanayoyafanya hawamfanyii Mungu. Lakini siku watakapojirekebisha sasa, nia zao zinakuwa nzuri, wanayoyafanya wanayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kutaka thawabu kama ni mema, au wanaacha maovu, wanayakataza maovu kwa kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Watakapofanya hivyo watakuwa ni wenye kukubaliwa. Waatasamu billahi, jambo la tatu linalohitajika kwa mtu anayejirekebisha, wakashikamana vizuri na anayoyataka Mwenyezi Mungu. I'tisam ni mshikamano, kama sisi tulivyoambiwa i'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nyote shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Kwa hiyo watu wanatakiwa washikamane na yale anayoyataka Mwenyezi Mungu, ni dini yake kama ilivyo katika kitabu chake, kama alivyoongoza mtume wake. Waje hapa waikubali dini, wayafanye yale yanayotakiwa, huku wakitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waatasamu billahi, hawataingia motoni wale wanafiki ambao hatimaye kabla hawajafa watakubali kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maana yake tamassaku bikitabillahi wa dinihi, hatimaye wamekubali kushikamana na mafunzo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakaishi kwa mujibu wa dini yake Mwenyezi Mungu. Akhlasu dinahum lillahi, wameifanya dini yao kwa ikhlasi kabisa, kwa kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Yabtaghuna biamalihim, lam yabtaghu biamalihim illa wajha Allah. Walipojirekebisha wakafanya mazuri badala ya mabaya, wakashikamana na dini ya Mwenyezi Mungu. Aliposema wa akhlasu dinahum lillahi, ana maana lam yabtaghu biamalihim illa wajha Allahi, wamefanya amali zao sasa baada ya kutubu, hakuna wanalolitaka kwa amali zao isipokuwa wanataka ridhaa ya Allah. Kwa hiyo amali zao wakazifanya vizuri, zikafuata utaratibu, zikatimiza masharti, na wao wakawa wanatamani, wanatamaa ya kuwa Mwenyezi Mungu atatukubalia na atatulipa ujira wetu. Faulaika, watu kama hao, ma'al mu'minin, hawa watakuwa wako pamoja na waumini. Washajirekebisha sasa ni wazuri, basi wanahesabiwa nao ni waumini pamoja na wale waumini wazuri, na hawa ndio yani fahum fi zumratihim, watu hawa waliokuwa wanaharibu mwanzo wakajirekebisha vizuri, na wao watahesabika wamo katika makundi ya watu wazuri yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wasaufa yu'ti llahu almu'minina ajran azima, na muda si mrefu Allah atawapa waumini ujira mkubwa kwa amali zao walizofanya duniani. Yani saufa yu'tihim, karibuni hivi atawapa watu hawa Mwenyezi Mungu al-ajra al-kabira, ujira mkubwa, malipo makubwa, fil akhira, katika maisha ya akhira, wa huwa aljannatu, na hakuna malipo makubwa zaidi ya watu kuwekwa maisha mazuri ya peponi, wataingia peponi. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, yani ayu manfaatin lahu subhanahu fi adhabikum. Yani ni swali Allah anauliza, anaulizia swali, si lazima wewe ujibu jawabu, lakini ni kama vile tunavyosema swali huwa lina elimu fulani, unatakiwa wewe uelimike. Ma yafalu Allahu biadhabikum, Allah anapata nini kukuadhibuni nyie? Yani yeye hivi akikuwekeni katika adhabu atapata faida gani? Anaongezekewa na nini? In shakartum wa amantum, kama nyinyi mtakuwa ni wenye shukurani na mkaamini yale anayoyataka. Bimaana ayu manfaatin lahu subhanahu fi adhabikum, yeye Allah atapata manufaa gani kwa kukuadhibuni nyinyi? Ayu manfaatin lahu, kuna manufaa gani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, fi adhabikum, kwenye maamuzi yake ya kukuadhibuni nyinyi. Yani ayatashafa bihi min alghaidh, hivi tuseme Allah atapokuwekeni kwenye adhabu, yeye atakuwa kidogo kapungukiwa na hasira zake, hasira zitampungua kwa nyinyi kupata adhabu. Am bidarki bihi thari, am yadruku bihi thar, au tuseme atapata pato lolote lile kwa upande wake yeye, atakuwa kaingiza faida kwa kukuadhibuni nyinyi. Am yadfa'u bihi dar au dhur, au tuseme akikupeni nyinyi adhabu atakuwa kaondosha madhara fulani ambayo yangempata. Wayastajlibu nafa, na kwa maana ya kukuadhibuni nyinyi ikawa badala ya kujikinga na madhara fulani akajivutia yeye manfaa. Wa huwa alghaniyu ankum, yeye Allah ni mkwasi, ni tajiri aliyejitosheleza, hanufaiki kwa chochote kutokana na mambo yenu. Mukimwabudu nyote nyinyi muwe wazuri, hamu muasi, kuabudu kwenu si kama kunampa yeye faida, na wala mkamuasi na kumkufuru nyote nyinyi, Si kama kumwasi kwenu na kumkufuru kunampa yeye hasara au madhara. La, Allah haongezekewi na ibada zenu wala hapungukiwi kutokana na maasi na kufuru yenu. Wa kana Allahu shakiran alima, yeye Allah mwenyewe ni mwingi wa shukurani, anashukuru kwa alichofanyiwa na waja wake, analipa na malipo ya ziada, alama ya shukurani. Aliman, halafu ana elimu ya kutosha, hakurupuki tu akafanya mambo kwa kubahatisha, ameyapangilia mambo kitaalamu. Kwa hiyo elimu yake ndiyo inayokidhi katika kufanya maamuzi. Yani inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, shakiran li taati al-ibadi, yeye huwa anaonyesha shukurani kwenye malipo ya taa ya waja wake. Ma ghinahu anhum, pamoja na kwamba yeye ni mkwasi, hawategemei viumbe wake chochote. Yuti ala al-amali alqalili, Allah huwa anamlipa mtu aliyefanya amali kidogo athawab aljazil, thawabu zilizokuwa nyingi mno. Amali ndogo kafanya mtu, lakini kwa mujibu wa vigezo alivyoviweka Mwenyezi Mungu, akaona mja wangu huyu kafanya amali yake ndogo, lakini kaifanya vizuri sana, kiwango cha ubora wa kazi yake, ufanisi katika utendaji wa hii kazi ni mkubwa. Kwa hiyo Allah akiridhishwa tu na amali ya mja wake, anamlipa malipo makubwa makubwa, mengi mengi mno. Wala yeye hafilisiki, wala yeye hapati faida kutokana na mlichofanya ikawa mshawishi ndo alipe sana. Yeye si kama anapata faida au anapata hasara. Lakini yote haya ni kujitangaza, ajulikanwe kuwa yupo, na vile vile kutimiza uadilifu wake alionao kama alivyopanga mwanzo na akaahidi, basi atafuata taratibu zile zile atimize ahadi zake. Kaumba mwahala mwa matokeo, moto na pepo. Alishajua moto unahitaji watu, aina gani ya watu watakuja motoni, kaelezea kwenye Qur'ani. Kaumba na pepo, alishajua pepo itahitaji watu, aina gani ya watu wanastahiki kuingia peponi, kaelezea kwenye Qur'ani. Watu wametayarishwa vizuri, wana akili timamu, wanafahamu, akawapa huu utaratibu wa kipindi chao cha maisha ya mpito, kipindi cha barzakhi na kipindi cha maisha ya milele. Kwa hiyo yale ambayo Mungu alikuwa anayajua tangu zamani, hapa duniani sisi ndo tutayathibitisha kwa vitendo. Yeye alijua tuko wazuri na wabaya, na mwahala mwa marejeo kamutayarisha. Sisi kuwepo kwetu hapa ndo tunathibitisha ule uzuri wetu na ubaya wetu kwa vitendo. Kwa hiyo atakayeadhibiwa anastahiki adhabu kweli, na sio kwamba kaonewa, hajaonewa. Na atakayekuwa kapendwa kapendelewa, sio kwamba kapendelewa, lakini Allah anathibitisha kile ambacho alikizungumza na akakitolea ufafanuzi kwa mujibu wa elimu yake, kiwe kimethibiti kwa vielelezo halisi vilivyoonekana. Katika hadithi ndefu ambayo amesimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, wamewafikiana mapokezi yake Bukhari na Muslim. Amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fima yarwihi an rabbih, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale maneno aliyokuwa anayapokea kutoka kwa Mola wake. Ina maana ni hadithi al-Qudsi, maneno ya Allah ya wahai, lakini si sehemu ya Qur'ani. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu, Ibn Adam, e mtoto wa Adamu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu nimejiharamishia dhulma, mimi mwenyewe binafsi dhulma nimejiharamishia, haramu kwangu kudhulumu. Wajaaltuhu bainakum muharrama, na hii dhulma nikaijalia baina yenu nyinyi viumbe wangu ambao nimekuandaeni vizuri, Dhulma nimeijalia miongoni mwenu ni haramu pia. Fala tadhalamu, kwa hivyo msidhulumiane. Mimi sidhulumu na nyinyi nataka msidhulumiane.